Kama huyo mtu ni mwanaume kamili, atuambie hiyo hawa watu ni kina nani. Ati serikali ilipanga wahuni na watu wa kubomoa biashara na kuharibu biashara na kuchoma biashara ya watu wa jamii moja.
In fact, right now we have a petty president mwenye anagojea saa 6 ya usiku ifike
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
Aachilie video, anakaa kaa content creator. Because niambie hivi, alisikia Rigathi Gachagua asharudisha, so tuseme Ruto anakuanga mahali amegojea na Gachagua atasema aje? Anakuanga tu ameketi hivyo anagojea opinion ya Gachagua. Because can you tell me how Ruto aligojea Gachagua aongee, na tunajua ile masaa aliongea saa 9, saa 9 huko. Sasa Ruto akafanya juu, ukiangalia hiyo video inatoka State House saa hiyo, unaona ni ya masaa ya usiku hapo jioni kabisa, either 6, juu taa zilikuwa zimewaka, so ndio ana respond, alafu anajipiga kifua, "Mtajua mimi ni nani, Ati hamniogopi jamani? Hakuna mtu anakuogopa. Na the funny thing is, we tumia power yako venye unaitumia vibaya, endelea kuitumia hivyo, but let me tell you, let me be frank with you that 2027 you are going home. We are not going to tolerate this kind of leadership. I don't know, mlisemanga mwimba wa kujidunga hauna pole. This is the same Ruto mwenye alikuwa anaambia Kibaki, "You must go, you must resign, umeshindwa kufanya kazi." Tukaingia time ya Uhuru, he was the same guy, "Uhuru must go." Mbona saa hii una feel una catch my feelings ukiambiwa you must go? That's the reality. People on the ground hawakutaki saa hii, washachoka na wewe. Na najua inakuuma sana kusikia hiyo, "My people, yani umeanza kunikataa, mbona mko hivyo?" Alafu unaanza kubehave kama mtoi ati like, sikiza.
Ati serikali ilipanga wahuni na watu wa kubomoa biashara na kuharibu biashara na kuchoma biashara ya watu wa jamii moja.
But hiyo si ni ukweli? Biashara zenye zilichomwa on Sabasaba zilichomwa za jamii moja. Mbona unataka kukaa na hiyo? It's the truth. And me who find hii story ya huyu msee ikiwa boring sana. You know why? Siku ya maandamano kuingia town ukiwa umebeba kifaa chochote hata bag. Eh? Hiyo hata unapigwa mabari na polisi wakijaribu kuangalia umebeba nini. Usikuwa ni wewe unaenda kuwachoma, usibebe bunduki ama inakuwa ngumu. So now can you imagine mtu anaweza kubeba mafuta na anaingia nayo town? Can you imagine Ruto anajaribu kusell out this idea of ati wananchi wa kawaida tunaingia tao tukiwa umebeba mafuta taa na viberiti, tunaenda kuwasha hizi shop, Kuchoma. Is it even really making sense? Na zile place zinachomwa, askari wako hapo nje tu wanajiangalilia. You know it's kind of ironical. Polisi wanaenda kupiga watu wenye wamekaa hivyo kwa barabara, wanawapiga marisasi, matear gas, wanaingia kwa boma za watu. In fact jioni ikifika wanaanza kushoot kushoot kushoot, nikawa wanataka kumaliza kila mtu, but wakipata magoons wakiiba, wanawaprotect, wanaambia, "Ibeni tu haraka haraka, alafu muchome hiyo place, tutawapatia hata petroli." Can you imagine? Alafu president unasikika saa hii ukipatiana hizi orders za kipuzi. You know hizo orders zako nimeona hata ni za ujinga sana. How can you tell people, how can you tell your police to shoot innocent protesters? Hiyo hata hai jamani, eh? Surely president, okay. Na ni wewe amewaambia don't kill, so kumaanisha wewe ni wewe ulikuwa unaambia wauawe.
Because kama ni wewe unawaambia wasiue, si ni kumaanisha you are the same person.
Kabiro, Bwana Munga amesema kuna barabara pale tayari.
Sikiza.
Mimi Tumekubaliana jameni, watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana, tunataka amani Kenya.
Sikiza. I don't understand, unauliza watu, mnataka amani Kenya? Kwani ni wewe huanga unagawa amani? Eh? Si ni wewe the cause of this particular problem we are experiencing. But saa hii ushakuwa all of us a saint. Unataka kutuambia yeye hata hujui venye Mr. President, are you serious? Wewe unakuanga serious na chenye huanga unasema shwari? Because nakuangalia hivi nasema ai, uongozi ni uongozi ile inaambiangwa ya kishetani, the biblical ushetanic. Eh? Unajua wale wanasomanga Biblia kuna place imeambiwa ukiona mtu ana behave githemba this like kasongo, like that is being satanically.
Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
You know why I don't agree with innocent people to be shot? It's very, very simple. Polisi watakuwa na excuse ya kuua. Wanasema tulikuwa tunawashuti kwa miguu lakini wakatoroka mbio mbio, wakasonga mbio mbio, hatukuwaona tena. Hiyo ndio itakuwa excuse. So mi nikapiga nikiaim mguu ikampiga tumbo ama ikampiga roho ama kichwa accidentally. Unajua polisi wakisha shoot watu kaa 10 ama 13, hii itafanyika. Kuna kuanga na vitu mbili huanga zinafanyika. Watu wataingiza uoga na wata retaliate. On the other side, kuna watu watakuwa like okay, unatumaliza kaende kaende. Watu wataingia in the streets, utatolewa hapa kinyama, utatolewa hiyo State House yako, na kutafanyika kitu inaitangwa coup d'etat. Serikali itapinduliwa, but hii shida yote nani ameianzia? Si ni wewe? Pia ukisha give police the right kupigana marisasi, wananchi, kuna wananchi wanakuanga na guns. Umesahau hivyo? So wenye wako na guns wata take advantage of that particular moment. Hey, kuna shutiwa, hata ule askari ni adui yangu. Hata yeye utaangushiwa at that particular same place. So polisi wataangushwa, wananchi wataangushwa, so wataanza kuangushana and that will create violence that will never end. Huyu jamaa huanga anatuona kaa si ni makondoo ama si ni mambuzi, anakunya oye, aki mimi siwezi fanya hivyo, mimi ni Christian, lakini hakuangi Christian. This guy is no. Huyu jamaa anagojanga tu kamera iwakishwe hivyo chachap, ama akuwe na ka audience fulani, anaanza kusema unajua Mungu Mungu. Lakini zikizimwa anaanza zile na hawa Kenya wamenibo sana, mimi lazima nitawashanda. Hizo ndizo tu zinakuanga zake. Sikiza.
Yes. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, ndio aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana.
Ati wakienda kotini wanapelekwa kwa koti. Saa nani atakuwa akipelekwa kwa koti?
And I was so happy Rigathi Gachagua aliweza kuaddress this. Listen to him. This was just okay.
Yourself, and it's on record. We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the Constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027.
That's the thing. So mavijana wenye mko huko nje, the only option that we have, and we have to prove it in the right way, ni kutoa huyu Kasongo kwa njia ambayo ni halali, kwa njia ambayo inafaa. Tumtoe venye hata kuwa na excuse. Yani unajua tukiweza chapa sisi, do you know last time there were 15 million Kenyans wenye hawakuvote? Do you know that? So saa hii tukiweza register sisi wote, kama umefikisha umri ya kuchukua ID na hujachukua, enda uchukue. Tujipange kura ili huu Kasongo akipata kura milioni 2, sisi wananchi ambao tunataka kumtoa aende nyumbani, kutakuwa na 30 million votes. It can be possible. You know, hii tunaambianga Wakenya ni 55 millions. I really disagree. Inaweza kuwa ni uongo, maybe hata tunakuanga huko 60 and above and you don't know. Nataka tuvunje rekodi, tumpige hata at least, hata kaa haitafika 30 basi tuweke nusu. Imagine tukuwe na kura 15 million na yeye ako na 2 million. 2 million. Hata sidhani atafikisha kura 2 million, lazima tu aibe. Uchaguzi wakiiba ndio tu atafikisha huko, but according to me, kura hizo zote atoe wapi? For sure. Ah, hiyo ni ngumu, haiwezekani. It cannot be possible. Hizo kura atakuwa ametoa wapi? Na ndivyo sisi zote tumekasirika na yeye. For sure, for sure. Mimi in fact kwangu nimejam tu sana na hii gava. Venye ilianza kuua wasee kwa ground, that's the moment I drew that particular line. Nikasema kama mbaya mbaya. We are not going to head this particular way. We are not going to be used in this particular manner. Because it was not okay. It was not right for them to keep doing that to us. Na sisi unajua anatuonanga matako sana. Hii gava inatuonanga matako sana. Hata Kasongo ukimsikia akiongea anatuonanga matako sana. Najiuliza, is this a president of a country? Can you imagine telling people to be killed? Na unasema hivyo, alafu sijui kama mli notice hivi, kuna watu pale on X walikuwa na push for that particular agenda of tribalism. Alafu after that particular ka agenda wakati ilifail, ndio uliona Ruto aliamka asubuhi na do you know alifika hii place Kilimani housing project, alifika huko one hour before, alifika before asubuhi na mapema, na hiyo ndio ilikuwa nimefika mapema, lakini lazima tu address na wale wamadhe walikuwa huko wote because madhe Kilimani housing project si ya kwao. Hao walikuwa ferried, hao walikuwa wanatoka Kibera, Kibich. Hata kuna video fulani, ngoja msikie hiyo sauti yake. Kuna video fulani ilikuwa ya Cyprian Nyakundi. Sijui ni wapi Cyprian alitwanga hii video, but unaweza sikiza wasee wakiambia hao madhe ni wasaliti. Ngoja niwatafutie niwachezee. Wakiambiwa wao ni wasaliti. Sorry that today sijaweza kuonyesha hizo mapicha. We are working on something. And another crazy instance that iliweza kuhappen jana. Sikiza hapa.
Wasaliti! Wasaliti! Wamama ndio wasaliti.
Hapo walikuwa kwa peti inaitwa Lokman. Unasikia kwa hiyo video wakiitwa Wasaliti. Alafu tena kuna kitu ilinijamisha sana jana usiku. Yesterday night it was a candle lighting of Boniface Kariuki, the man who was shot by police officer selling mask. And you know what? Do you know watu wakiakisha kando waliweza kuwa tear gassed? And we were like, una tear gas watu juu wako maenda kuwasha mishumaa. Maaskari mashetani nini? Unaangalia watu unasema, "Ah, these are the true devils." Unapiga, that was bad. Chaos erupted in Nairobi CBD on Wednesday night as police lobbed tear gas and mourners holding a candlelight vigil for the 24-year-old masked hawker Boniface Kariuki, who was shot dead by police officers during the Gen Z anniversary protest ahead of his burial in Kangema, Murang'a County on Friday. So watu wangu, kwanza mnoti hivi, mazishi ya Boniface Kariuki itakuwa on Friday and kama kawaida, kama dawa hiyo live stream tutakuletea moja kwa moja. I keep on telling you, muendelee kusupport. So wadau, venye nilikuwa nawaambia, endeleeni kusupport EMK and if you think you can do us amazing work, tuendelee kufanya hii job, there's an M-Pesa number up there, tuma kakitu. See you in the next video. My good name is Anthony Njenga and this is EMK EVE Media Kenya. Each and every particular day, keep you updated. See you in the next video. Bye bye.